Unaambiwa kwamba penzi la Tanasha Donna Oketch linamchanganya zaidi Omah Lay na ameamua kufanya jambo zuri sana kuonyesha kabisa kwamba yuko peke yake na inaonyesha kabisa kwamba yuko tayari kwa lolote, na tunaona aliweza kutuma ujumbe fulani kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla sijafika mbali, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba unaambiwa kwamba tangu Omah Lay awe na mahusiano na Tanasha Donna Oketch, tunaambiwa kwamba amedata kwelikweli, yani jinsi anavyopewa yale mapenzi moto moto inaonyesha kabisa kwamba Omah Lay amechanganyikiwa na Tanasha amemchanganya kwelikweli, au sio? Na unaambiwa kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo ukaribu na mapenzi yalivyoanza, unaambiwa kwamba wameweza kuweza kufanya vitu vikubwa, na kingine ni kwamba wote wanapenda private life, yani sio watu ambao pia lakini inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameanza kumsahau Diamond, nani Diamond taratibu. Lakini kingine ni kwamba Tanasha ana kila sababu ya kuweza kumpa penzi tamu Omah Lay, kwa sababu Diamond Platnumz yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba yuko na mtu mwingine, lakini kutokana na changamoto na zilizo nje ya uwezo wake Tanasha Donna Oketch hawezi kuzuia Diamond Platnumz kuweza kwenda kuchepuka au kufanya vitu vingi. Na pia tunaona amehusishwa kuwa na Zuchu. Tunaona Zuchu ndio sasa hivi naambiwa kwamba ameshika mpini. Kwa hiyo wakati Zuchu akiwa anakula raha na Diamond Platnumz, ni kwamba huku bwana Tanasha anazidi kumdatisha Omah Lay na wanafanya vitu vikubwa sana, na unaambiwa kabisa kwamba katika moja ya kapo ambayo itakuja kuwa ni tishio na inaweza kuja kufanya mambo makubwa hapa East Africa ni kapo kati ya Tanasha pamoja na Omah Lay, kwa sababu Omah Lay unaambiwa kwamba ni kwamba ye Omah Lay ni kwamba ameamua sasa kuwa pamoja na Tanasha, na alikuwa na mpenzi wake mmoja kule nchini Nigeria, lakini kwa bahati mbaya wakaachana, na usi walivyoachana basi Tanasha ni kama akafatwa na Omah Lay. Na unaambiwa kabisa kwamba sasa hivi hata ukipitia katika page ya Instagram ya Omah Lay unaona kabisa kwamba yuko na mawazo sana, kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa amemzoea Tanasha Donna Oketch ni tofauti na ilivyokuwa hapo awali alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa mfano unaona kabisa kwamba yeye alivyokuwa pale 254 alikuwa ana enjoy life, na tunaona video ya mwisho aliweza kuiposti kwa Januari 5, tunaona akiwa katika boti moja, na tunaona hapa watu wengi sana walikuja kucomment, na ni wiki 4 zilizopita, ni kama mwezi umepita, na wengi wanasema kwamba wanapenda tena kumuona tena akiwa na Tanasha Donna Oketch. Wengine wanasema kwamba Tanasha wanaendana sana, yani wanaendana jinsi ambavyo maisha yao ya mahusiano yanavyozidi kwenda. Lakini kingine ni kwamba yeye Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay wanapenda sana kuweka kopa ya rangi ya zambarau, hii ikiashiria kabisa kwamba ni upendo. Lakini kingine ni kwamba wengine walimuuliza kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Tanasha, akaficha akasema kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea, yani Tanasha hana mahusiano na Omah. Lakini tuliona picha mbalimbali zikiwa katika kurasa tofauti tofauti. Sasa timu Tanasha na wenyewe pia walikuwa wanazungumzia kuhusiana na hiyo issue, na tunaona kabisa kwamba waliweza kuwanasa. Kuna picha mbalimbali zikimuonyesha Omah na pamoja na Tanasha wakiwa katika meza moja wakiwa wanapata msosi. Na unajua kabisa kwamba Tanasha ni mzee wa masapta sapta, na inaonekana kabisa kwamba anapenda sana misosi. Kwa hiyo walikula chakula kwa pamoja na walikuwa kwenye hoteli moja pale Mombasa, na usio. Na ni hoteli ambayo Tanasha amekuwa akitembelea sana inapofika weekend amekuwa akiitembelea sana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Omah Lay kuweza kutua pale katika hiyo hoteli, kwa sababu mwenyeji wake ambaye ni Tanasha ndiye aliweza kumpeleka kwenye ile hoteli. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Watu wanashusha makopakopa, lakini pia tunaona hata mashabiki wa Tanasha nao pia wameonekana kabisa kwamba wamemkubali Omah Lay, maanake amepata mashabiki kutokea hapa East Africa kutokana na ukaribu wake yeye pamoja na Tanasha. Kwa mfano akaandika kwamba mmoja akasema kwamba God bless Omah Lay. Mwingine akaandika kwamba that's why you are Oma Nwachukwu, kwamba ndio maana anaitwa Oma, akamuita jina la Nigeria hapo. Mwingine akaandika kwamba drop album, au sio? Yeah, kwa wengi wamekuja hapa, lakini wengi ukiangalia ni mashabiki wa Tanasha. Lakini pia ukiangalia vizuri ni kwamba katika peji za Team Tanasha tumeona jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na jambo hili, na unaona kabisa kwamba wenyewe walikuwa wanatamani sana kuona mapicha picha kama yote, lakini kwa bahati mbaya Tanasha ni mtu wa private life na sio mtu wa kujiweka public katika mahusiano yake. Na ukitazama kabisa ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameamua kukubali kuwa na Omah Lay. Kwa mfano kuna posti moja ambayo ambapo tulimuona Tanasha pamoja na Omah katika picha moja, lakini pia tunaona kuna posti moja iliandikwa kwamba Tanasha Donna and Omah Lay wako pamoja Coast, kwamba walikuwa pamoja pwani, au sio? Walikuwa pamoja pwani wakiwa wana hang out, na maoni yalikuwa kama ifuatavyo kwamba Team Drizzy let comment with purple emoji. Hii purple emoji ni emoji ambayo inapendwa sana kutumiwa na mzee mzima Omah Lay, au sio? Kwa hiyo tunaona Omah aliweza kufika pale, lakini pia tunaona pia picha ambazo zinaonyesha kwamba Tanasha alikuwa kwenye hoteli moja pamoja na Omah Lay. Ni picha ambazo waliweza kupiga katika the same window, dirisha moja ambalo Tanasha na Omah walikuwa pamoja. Kwa hiyo tunaona mmoja akaandika kwamba you can't hide, kwamba Tanasha you can't hide, huwezi kuficha. Na kama nilivyokuambia kabisa kwamba yeye Tanasha anapenda sana kuficha. Mmoja akasema wamependana bwana, you know December shemeji ame overwork mara homecoming mara Ghana, sasa from Mombasa direct to Nigeria, our girl is going to do proper massage, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ataelekea pale Nigeria kufanya masaji bomba kabisa. Lakini kingine ni kwamba tunaona yeye Omah Lay aliweza kutua Kenya. Ilikuwa ni Disemba 31, na tunaona watu waliweza kutoa maoni yao, na wengine wakiweka purple image. Inaonekana kabisa kwamba alivyotua pale basi watu walifurahia sana, sasa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo inaonekana kabisa Tanasha amemchanganya zaidi, ndio maana Omah Lay anatua pale nchini Kenya bila wasiwasi wowote, na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na Tanasha kumchanganya Omah Lay, lakini pia una lipi la kumwambia Diamond Platnumz? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.